With Awesu behind, and Chasambi just keeps getting better every game he plays. So a fantastic all-round team performance. But of course, we want to score more goals. 3 goals, yes. Clean sheet, yes. We didn't allow them any chances against. No clear-cut chances. So that's good on that front. But there's still a lot of room for improvement.
You seems to provide a chance to every player. This is the second game we see new faces since the beginning of the league. Words towards, is it a large number of games that gives you the opportunity to give another chance to other players?
You have to understand when you bring in 15 new players and you bring a new coach, normally you need 6 months to be able to find out exactly the rhythm of the team. So within our first 5-6 games, you could see we didn't make much changes. It was about getting the players to understand the principles, keeping the same lineup more or less to build this non-verbal communication, understanding the principles, which spaces we need to play when we're keeping the ball. It's a very important part of our game is possession with the ball. And now after this phase, where everybody's up to speed in terms of the fitness, now with so many games in 18 days, 6 games, it's about now rotating, bringing new players in, creating depth in the squad. And as soon as you give a new player a chance and he performs well, that means the other one has to fight for his place. Exactly the same. Awesu, fantastic game. He got sick today. He was feeling dizzy. There's a flu in the team. And Ahoua has to fight to get his place back. Fernandez out, Okejepha and Ngoma playing very good in midfield. Fernandez has to fight to get his place back in the team. And that is about now creating a little bit depth in our team. Because it's not always the best players on the pitch, it's always the best team on the pitch, because Simba is bigger than the individual. Thank you.
Ilikuwa ni mchezo wa aina gani? Mmeshindwa ku create chance, Kamara hakuonekana kusumbuliwa sana kwa takriban dakika zote 90. Wapi Namungo alishindwa kutumia mbinu zake kuhakikisha anapata matokeo katika mchezo wa leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama. Tuwapongeze wapinzani, walikuwa na mchezo mzuri leo. Si tulikuja na plani yetu, lakini unajua ukifungwa goli mapema plani yote inaharibika. Kwa hiyo yote kwa yote tumeona makosa, tutakwenda kujipanga kwenye kiwanja cha mazoezi ili tunaenda kucheza mchezo wetu tarehe 28 tupate alama tatu.
Kuna nafasi yote ambayo umetengeneza kama mwalimu na kueleza Simba.
Ni kweli ni changamoto kwa sababu tumeona hatukutengeneza nafasi, hatukupata shot on target hata moja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tutarekebisha. Mimi naamini tarehe 28 tutapata alama tatu.
Mwalimu, kikosi chenu kinaonekana kuwa na wazoefu, lakini bado wanaonekana kutokuwa na msaada zaidi. Inawezekana mkubali kwamba dirisha dogo mnapaswa kurudi sokoni.
Hiyo nadhani mimi nasema sio muda wake wa kusema hawana msaada, kwa sababu mpira ni mchezo ambao matokeo yake yanapatikana kiwanjani. Kweli tuna wachezaji wengi ambao ni senior, lakini hatuna matokeo mazuri. Tuna mchezo wa 8 leo, tumepoteza michezo 6. Kwa hiyo ni mojawapo, hiyo ni changamoto. Tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tutafanyia kazi, lakini pia hata katika dirisha dogo tutaongeza watu pia.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo, ni mambo yapi mazuri ambayo umeyachukua kutoka kwenye mchezo unaweza ukayatumia kwenye mchezo unaofuata?
Ni kweli hatukuwa na wakati mzuri sana, hasa kuanzia midfield kwenda mbele. Huku katika defense angalau tumepoteza magoli 3, lakini haikuwa mbaya sana. Kwa hiyo lakini kubwa mimi nasema kwenye kiwanja cha mazoezi hayo yote tutarekebisha. Mimi naamini tutarudi katika uwanja wa mechi tarehe 28 tutapata alama 3.
Asante mwalimu.
UBA TV, excellence is our signature.